Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji wa Babdeo Miladu Online TV. Tupo katika ukumbi wa Rotana Hotel uliopo katikati ya jiji la Dar es Salaam, na kubwa zaidi ambalo limefanyika hapa leo hii ni uzinduzi wa tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani tukufu. Uzinduzi rasmi kwa mwaka huu umefanyika leo hii katika ukumbi huu. Mimi naitwa Khamis bin Nasr na mbele yenu bila shaka baadhi yenu mtakuwa mnamfahamu, lakini nadhani ni vyema akijitambulisha yeye mwenyewe, itapendeza zaidi. Asalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nadhani kwa watazamaji wetu wengi wao watakuwa wanakufahamu, lakini kwa wale ambao hawakufahamu pengine ingependeza zaidi ukijitambulisha.
Sawa. Mimi naitwa Bi Tunu Hassan Shenkome, ni mtangazaji wa EFM na TVE Tanzania.
Mashallah. Unajisikiaje kuwepo katika uzinduzi huu wa tuzo ya kimataifa kuhifadhi Qur'an tukufu kwa leo hii?
Ama hakika najisikia furaha na faraja kubwa sana kuwa miongoni mwa mabalozi ambao wameteuliwa na kamati. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana na cha kujivunia kwa sababu mimi ni binti wa Kiislamu. Kwa hiyo unapokuwa unapata nafasi kama hii, basi unaona kwamba ni kazi ambayo unatakiwa kuitendea haki kwa sababu ni dini ambayo ni ya kwetu sote. Kwa hiyo ni jambo jema na ni kitu kikubwa sana kwangu. Nimefarijika sana na kufurahi pia.
Kama hufahamu mtazamaji, ni kwamba Bi Tunu Hassan Shenkome yeye ameteuliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Quran hapa nyumbani Tanzania kuwa ni mmoja kati ya mabalozi wake. Leo hii wameteuliwa baadhi ya watu kutokana na nafasi zao na umuhimu wao na thamani yao kwa jamii, kuwa ni mabalozi wa jumuiya katika harakati hizi za kuhifadhisha Quran na kuhamasisha jamii katika kuhifadhi kitabu hiki kitukufu. Na hii mbele yenu ndiyo shahada ambayo amepewa Bi Tunu kama ambavyo mnaiona. Kwa kutambua mchango wake, jumuiya imemteua kuwa ni mmoja kati ya mabalozi wake. Baada ya uteuzi huu, kwanza umepokeaje huu uteuzi na unadhani una jukumu gani sasa kwa jamii?
Jukumu ni kubwa. Unajua kwa sisi kwenye fani hii ya uandishi wa habari imekuwa ni kama kitu ambacho ni rahisi, naweza nikasema kwangu, kwa sababu ni kazi ambayo naifanya kila siku. Kwa hiyo kupitia kazi yangu ambayo naifanya pia itakuwa ni rahisi kwa mimi kuweza kulifanya hili ambalo nimehitajika kulifanya ili basi iweze kuwafikia jamii kiurahisi zaidi. Kwa hiyo mimi naona kwamba itafika kisawasawa, mbali na mitandao labda ya kijamii, lakini pia sehemu ya kazi ambayo nafanya naweza nikalifanya likawa jepesi sana kuwafikia watu ambao wametuzunguka. Na hii yote tu ni kuendeleza dini yetu hii ya Kiislamu. Wale wengi labda ambao wanakuwa na vipaji pia kama hivi vya kuhifadhisha Qur'ani labda hawapati nafasi. Tunapokuwa tunazungumzia ama tunalifikisha kwa jamii, mimi naamini kwamba vijana wengi watapatikana na tutazidi kuiendeleza dini yetu ya Kiislamu.
Mashallah. Pengine sasa kwa sababu tayari rasmi wewe ni balozi wa jumuiya ya kuhifadhisha Quran hapa nyumbani Tanzania, ambao imekuwa ikifanya harakati hizi za kushajiisha vijana kukitumikia kitabu hiki, kukihifadhi. Wito wako hasa kwa jamii ni upi?
Wito wangu ni kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa wale ambao labda wana fikra potofu kwamba labda sijui shule za Kiislamu hazifanyi vizuri kama ambavyo tumesikia leo kwenye hotuba mbalimbali, waachane na hiyo, kwa sababu tumesikia pia hata kwenye matokeo yalivyo, tunaona kwamba shule zetu za Kiislamu zinafanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni hicho kwamba tuendelee tu kuamini kwamba tunaweza tukafanikiwa kwa namna moja ama nyingine kupitia dini yetu hii ya Kiislamu. Na ukiachana na maisha haya mengine labda ya kimazingira, mimi naamini hasa mtu unapokuwa na dini ya Kiislamu ama umehifadhi Qur'ani vizuri, basi unaweza ukaepukana na vitu vingi sana.
Kabla hatujamaliza mazungumzo yetu, kwa mtu ambaye anamsikia tu Bi Tunu Hassan Shenkome kupitia radio ama televisheni, unamwelezaje? Pengine anakufahamu tu katika masala haya ya mazingira, hajui pia kwamba wewe ni binti wa Kiislamu na una misimamo hasa pia hata na dini yako na unaifanyia kazi. Unaelezaje hiyo?
Iko hivyo kwa sababu mimi hata nilivyolelewa mpaka nakuwa nimelelewa kwenye maadili haya ya Kiislamu.
Kwa hiyo manake hauko kwenye hadhara hii kwa bahati mbaya, yani hii ni hadhara yako.
Sio kwa bahati mbaya, yani hii ni ya kwangu kabisa, na hata nilipopata bahati ya kuwa balozi basi nikashukuru, nikasema alhamdulillah, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo tunaviendeleza tu na kuvikuza zaidi. Lakini unapopewa dhamana kama hii unashukuru kwa sababu huwezi kujua watu wameona kitu gani kwako. Kwa hiyo mimi nimefarijika na kufurahi pia, na naamini naweza nikalisimamia nikishirikiana na wenzangu na kamati na uongozi mzima wa tuzo hizi, basi kuweza kufikia pale ambako tunatamani kuona tunafikia.
Nakushukuru sana Bi Tunu kwa time yako na nakutakia kila la kheri katika harakati hizi, ambapo rasmi leo katika hadhara hii ya uzinduzi wa tuzo ya kimataifa kuhifadhi Qur'ani kwa mwaka huu, jumuiya imekuteua kama balozi wake. Nakutakia kheri katika jukumu lako hili jengine, miongoni mwa majukumu yako mengi, maanake na hili sasa utambue kwamba una jukumu hili.
Asante sana. Mimi cha mwisho ni kuwapongeza tu toka mlipoanza mpaka hivi sasa ni jambo kubwa, sio dogo, na naamini kwa nguvu hii ambayo mmeendelea kuiongeza basi tutafikia tu malengo insha Allah.
Mashaallah. Ni mwanahabari mwenzangu anaitwa Bi Tunu Hassan Shenkome, moja kati ya watangazaji mahiri kabisa wa radio na televisheni hapa nyumbani Tanzania, ambaye tumebahatika kuwa naye katika ukumbi huu wa Rotana hapa jijini Dar es Salaam katika uzinduzi huu. Mimi naitwa Khamis bin Nasr, usiache kuendelea kusubscribe channel yako Babdeo Miladu Online TV kwa taarifa nyingine zaidi. Shukran.